Timu yako kama kawaida kileleni, baridi ni kali nasikia kule juu.
Yaani nakwambia hivi, tunatetemeka kaka baba, baridi inaniua, baridi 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 inaniua, baridi baridi, niko kileleni naumia na baridi, sijui nani atakuja kuniokoa. Ili baridi nitafanyaje ase? Sio Kilimanjaro tena, hiyo ni Mbeya. Ora, baba, era mchuga.
La kumalizia sasa, Fiston Mayele Kalala ametetema hat-trick juu pale, anang'ang'ania kiatu cha ufungaji ambacho alichikosa mwaka jana. Ungemwambia nini baada ya performance ya leo, lakini hat-trick leo pia?
Kuanzia hat-trick kwanza ukianza kuizungumzia, sio kuizungumzia kwa ajili ya kuonekana ni leo. Yule paka kimataifa wanamfahamu. Alifunga kimataifa mechi mbili zote. Kwa hiyo hao hapa hivi hata hivyo walikuwa wanawachukulia poa kwa sababu si wanahangaika. Alafu wanahangaika kwa mganga, wanamhangaikia.
Afu wanajiaminisha.
Yaani wanamhangaikia Mayele kwa mganga. Huyu alogeki, huyu ni Mkongo. Wote tunaona hata Mgunda siku zote huwa muda wote ameweka mikono mfuko.
Koni hatoi.
Kwa hiyo baba, tunakwambia hivi, mpira uko Yanga, na ukitaka kuangalia burudani njoo angalia Yanga. Njoo angalia Yanga.
Wamekosa furaha, unawakaribisha?
Wanakosa furaha.
Wamekosa furaha huko upande wa pili wanasema.
Kukosa furaha kwa sababu kwanza ni mateja. Ukikaribisha unaweza kuja kusababisha watu wawe mateja. Kwa sababu anafungwa mwingine unalia wewe. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ulivyofungwa kile kilio likipelekaga wapi? Unaona?